Nezia, jana umetoka huko ulikotoka umepitiliza moja kwa moja mpaka ndani.
Bena.
Na mimi jana nimepika chakula hujala. Kwani mimi nimekukosea nini?
Hapana dada, hakuna chochote ambacho umechonikosea.
Sasa shida ni nini? Au toka siku zile nilivyokuambia swala la ujauzito nimekuona umenikasirikia kabisa.
Dada, mimi nimechanganyikiwa. Toka jana nimetoka kuonana na ule kaka alionipa hii mimba. Maswala anayoniambia mimi simuelewi. Anataka nitoe hii mimba.
Ha? Utoe mimba?
Ndiyo dada.
Mimi sijariafiki hilo swala la kutoa mimba.
Sasa unafikiri mimi nitakuwa katika hali gani? Chakula kweli ni kila kitapita. Sababu kaniambia sasa hivi hahitaji mtoto. Hahitaji kulea kabisa.
Sasa sikiliza. Mimi namtaka huyo kijana aliyekupa huo ujauzito ili nikae niongee naye, au kama vipi nipe namba ya simu nimpigie sasa hivi. Simu yangu ipo ndani, naenda kuchukua simu.
Hapana dada, anaweza kabadilisha mawazo akaja hapa nyumbani tukaongea tukayamaliza.
Unamkingia kifua eh? Unamkingia kifua na kuuliza?
Hapana dada.
Sasa sikiliza, mimba hakuna kutoka, nachohitaji ni huyo kaka aje hapa au nipe namba yake ili niweze kuwasiliana naye.
Mariam shoga yangu, lililonileta hapa ni swala hili moja.
Niambie. Moja.
Ni swala lile la kuhusu shoga yetu Nenzia.
Ndio.
Nimempa ushauri akatoa ujauzito, amekataa. Sasa na mimi hapa sina cha kufanya. Sina ushauri zaidi ya ule nilompatia.
Mimi sina pingamizi, yaani mtajua wenyewe kwa sababu mimi hata sielewi. Alileta kama hivyo kwako, mambo ndo yakawa hivyo, ukamshauri akatoe, ndo kama hivyo mwenyewe kakataa na ameondoka kwa hasira. Sasa hilo changamoto.
Yaani hapa ninachokiona mimi, kwanza twende nyumbani kwake tukamwangalia. Maana kwanza aliondoka na hasira. Asije akanywa sumu ikawa tena balaa.
Hilo nalo neno, maana jana ameondoka amekasirika, alafu maana angekuwa kama hajapanic sio kawaida yake, aweza akakaa siku nzima bila kutuma message wala kupiga simu.
Ndio.
Basi hebu ngoja kwanza nisindike hapa mlango tufanye tu.
Nimekuelewa.
Sawa, umenielewa, lakini nahitaji hela 10,000 nikaweke bando kwenye simu.
10,000 sina.
5,000.
Yaani hapa nilivyokuambia sina kitu kabisa yani.
Sawa na nini?
Na moyo.
Sasa moyo na hela vinahusiana nini?
Moyo unapenda.
Mimi nahitaji hela sasa.
Hela mimi nikiingia kazini nakupa.
Kazi gani unafanya?
Nazibua vyoo huko.
Sasa kazi ya kuzibua vyoo ndio unifananishe na mimi, wewe unitongoze mimi.
Unanichukuliaje kwani?
Nakuchukuliaje hivyo hivyo?
Mimi nina kazi tena mzuri mjini hapa.
Ama kweli ala haula huja baada ya ajali. Haya ndugu yangu wewe, unamsimamisha mtoto watu unataka kumuongopea. Una nini wewe? Kula yako shikamoo shemeji, shikamoo dada ndio upate kula. Haya ndugu yangu, yule binti watu unataka kumpa nini?
Moyo.
Ha! Umpe moyo?
Ndio.
Wewe hapo ulipo shikamoo shemeji ndio unakula, shikamoo dada unakula. Haya yule binti wa watu unataka kumpa nini wewe?
Moyo dada, na mimi napenda.
Ha! Andi moyo dada na mimi napenda. Wewe unapenda nini wewe? Wewe unapenda nini unachokipenda wewe? Unachotaka kumuongopea mtoto wa watu. Ukiligonga mara kesho na kesho kutwa unataka mpeleke wapi?
Dada, na mimi nina moyo napenda na mimi.
Sasa nisikilize. Yaani safari hii ukichuma janga unakula mwenyewe. Yaani hilo janga utakula peke yako. Yule mwenzie kule kaleta mtu yuko kaniletea nyumbani. Nimechoka. Safari sitaki. Na kuambia ukweli. Yaani ukiligonga mara tu mkunya, unaenda mkunya. Kwenu mkunya utaenda.
Dada, mimi fighter hapa mjini wewe.
Eti dada mimi faida wewe. Wewe una faida gani wewe? Una faida gani mbona kila siku shikamoo?
Kwani nanichukuliaje dada?
Shikamoo.
Kwa nini neno mimi nipo kinyonge?
Nyumbani kwangu usije. Yaani kama unaleta mambo ya meusi, nyumbani kwangu usije na utafute kwa kwenda.
Ah, usinifanyie hivyo dada. Alafu wewe dada mkwasi kweli wewe. Ah, huyu dada naye kaniharibia. Ah.
Yaani mdogo wangu unavyonichana hizo nywele, nisikia vizuri kweli.
Ah, vizuri. Dada, mimi mwenzako nishakwambia mimi sijui kuparua mba.
Jamani, kila kitu wewe huwezi. Ah. Sasa sikiliza, leo unichane tu.
Sasa tulia sasa.
Acha basi ukorofi mdogo wangu. Sio nisikilize dada yako jamani, eh?
Haya.
Afu umenuna hata uchekicheki na wewe. Umesikia? Nichane tu alafu uvibane vinywele vyenyewe. Mtaki hata kuvutwa kichwa kinaniuma. Sawa mdogo wangu?
Ah, nywele zenyewe mbili.
Hizo hizo mdogo wangu. Ndio mwenyewe una nywele bwana.
Dada, umesahau kama mimi nina nywele?
Una nywele uko wenyewe tumebarikiwa umbea tu. Usukeje huko? Chana vizuri basi.
Dada, nimeshaanza kunichekesha.
Akuchekesha na nini?
Mbona unao mwenyewe sio mimi.
Hey, nishaingiliwa mie. Karibu shoga yangu.
Asante.
Karibu, pita ukae huko.
Nikae hapo kwenye ndoo.
Atakaa chini huyu bana we. Akae juu vipi? Na unatoka huko kabisa.
Mimi si mgeni jamani.
Kwa hiyo kusuko hapa basi kwa nguli wamba.
Mungu wangu we.
Hebu kaa huku huku bana we.
Jamani dada.
Ili toto bishi hili.
Msusi lakini.
Simkere mie saa hizi.
Haza hapa kwanza.
Safi vipi shoga yangu?
Asante za hapa.
Basi Mungu wangu. Mbona ni kaza hivyo na wewe?
Ah, mimi sitaki.
Jamani ili toto afu ili toto jeuri. Na usije hapa. Toto mjeuri huyu. Karibu ndugu wangu jamani.
Asante haza hapa.
Safi ndugu wangu, karibu jamani.
Asante.
Niambie.
Safi, vipi uko kwenye kazi vipi kwanza uko kazini kwetu kwenye banda letu?
Shoga. Mabanda yetu yapo, lakini cha kushangaza wewe huonekani hata sijui sasa hivi kimekukumba nini.
Mwenzangu hebu kwani nisijisahau Kwanza nimeleta kwanza hii hela mchezo kwanza. Naomba mnivumilie mwenzi.
Mbona leo mzigo umejitahidi? Ngoja kwanza, sio umejitahidi, ngoja. Majina mangapi? Maka unadaiwa si wiki, sasa hivi naenda wiki.
Najua yote ya mwenzangu, hali ishakuwa tete mimi kwa upande wangu ndugu yangu.
Katika siku 4 unazodaiwa umeleta hela ya watu hawa wawili.
Ndiyo.
Haya, ikifika kesho tena nafikia tena watatu. Kazi unayo.
Sasa ndugu yangu, naomba nisikilize kwa makini.
Nakusikiliza.
Mimi mwenzio kwanza nishachanganyikiwa, nishapagawa.
Sije sije kadondoka shoga yangu.
Biashara ndiyo.
Si unajua?
Biashara kama unavyoniona mwenzako nimeyumba, sina cha hela msingi, sina cha nini. Hiyo yenyewe hiyo nimepewa tu na mume wangu, lakini mama sio mambo.
Lakini mimi nakushangaa ndugu yangu wewe. Malumbano yupo. Mfi yako yupo. Kwani hata sio anakupiga piga tafu hivi vitu vingine angalau, eh? Mambo yakaenda.
Tena huyo malumbano. Niko nataka nikwambie ndugu yangu. Malumbano? Huyo malumbano wenyewe ndio kwanza nilikuwa nataka nije huko nikwambie. Ndugu yangu malumbano ndo amepotea kabisa. Yuko nyumbani kakaa.
We.
Na mke wake yuko nyumbani kwangu. Ndugu yangu una mzigo. Isitoshe hapo. Na ndugu yangu mwingine kaja kutoka kijijini. Ngoja nikae vizuri kwanza maana bonga langu linaonekana.
Wewe ndugu yako tena kutoka kijijini?
Ndugu yangu. Wewe ndio ndugu yangu nakwambia, najua wewe huwezi kuyatangaza.
Mie tena? Mimi kwanza tukiongea jambo letu, ona. Kwanza yaani naliweka moyoni kisha nageukia huku kimya.
Ndio. Ndugu yangu na lingine ndugu yangu katoka kijijini kaja. Babu yule kaja hapa mjini, hana kazi hana chochote. Yaani kula kulala. Lakini cha ajabu cha kusikitisha, jana nilikuwa nenda kule kwa mama Ali, nimemkuta kasimama na mwanamke ndugu yangu.
Wewe.
Anamtongoza. Anamtongoza.
Mtu katoka kijijini, hana mbele wala nyuma.
Ndio.
Anasema wakulungwe hajulikani mbele wala mgongoni.
Ndiyo ndugu yangu.
Tena anakuingiza kwenye majanga Mungu wangu. Kwani wewe hiki kizazi chako naona kina shida eh?
Wewe acha.
Sasa kwanza mdogo wako na wewe usingemkubalia, bora hata ungekuwa na kijinauli ungemrudisha kijijini huko. Sasa wewe pale unamweka wapi?
Ndugu yangu naujua tena mambo ya udugu tena.
Mzigo utakuua.
Namrudishaje mimi mtoto watu? Namrudishaje? Lakini sasa na wewe nimekuambia usio kama mbea mchina. Nimekuambia kama ndugu yangu. Na kuomba chonde chonde dada.
Usio kayatangaza.
Simwambii chochote.
Ni siri.
Yaani hapa akija ni kuambia tu hela mchezo, na wewe utakuwa unachelewesha kutokana na 1 2 3, una dharura zako. Sitamtajia dharura gani, sawa?
Hebu ondoka bwana. Haya bwana, naomba unistiri ndugu yangu.
Wala usijali, simwambii mtu yoyote. Haya sawa shoga yangu.
Haya.
Ila pole. Na bado. Kila ukija hapa majanga tu. Shoga ya kazi lakini tunaishi nayo. Wewe hebu njoo basi nimalizie kusuka mimi huku. Njoo nimalizie kusuka hata. Tabu kashaondoka, njoo mdogo wangu jamani, njoo basi.
Nenzia, naomba leo tuweze kupata mwafaka wa hili swala. Nakuwa naumia sana. Kuna muda nakosa hata usingizi. Alafu isitoshe naona kabisa inapoelekea kwa hizi stress ambazo ninazipata, hata mke wangu anaweza akaja akajua. Kazini nashindwa kufanya kazi. Please nakuomba tutoe hii mimba.
Kumbe wewe swala lako ilikuwa ni moja tu kunichezea, si ndio? Kila siku ukija unakuja na masuala haya haya ya kutoa mimba. Juzi pale tumekutana, nimekwambia unitoe pale nyumbani ukanipangisha sehemu nyingine, hautaki. Lakini hapa tena unazungumza lile lile swala, nitoe mimba. Mimi siwezi kutoa mimba.
Please nakuomba Nenzia. Shida ni kwamba yule ni ndugu yako. Isitoshe ni mke wangu halali pia. Unafikiri akijua itakuwaje? Kwa upande wangu litakuwa ni tatizo na pia upande wako litakuwa ni tatizo.
Wewe kama hutaki basi, mimi mimba mimi nitailea mwenyewe. Mtoto wangu pia nitamlea mimi mwenyewe. Wewe kama unaenda nenda.
Shida sio kulea Nenzia.
Shida nini?
Shida ni kwamba undugu wenu unaofikiria utakuwaje. Na isitoshe mimi yule ni mke wangu halali kabisa.
Sasa nakupa jambo hili moja. Nataka hapo nyumbani unitoe, ukanipangisha sehemu nyingine niende nikakae. Sawa?
Shida sio kukuhamisha. Isitoshe kiuchumi sasa hivi siko sawa.
Naona tu unanichanganya.
Nenzia, Nenzia. Nenzia.